Huko nchini Kenya, baadhi ya barabara zimegeuka mito, hasa katika mji mkuu wa nchi hiyo Nairobi, huku maofisa wa serikali wakisema mvua imenyesha kwa kiwango cha juu. Umoja wa Mataifa unasema takriban watu 32 wamekufa na zaidi ya watu 40,000 wamelazimika kuyahama makazi yao kutokana na nyumba zao kuzingirwa na maji. Edwin Sifuna, anayesimamia kaunti ya Nairobi, aliweka mtandaoni picha zinazoonyesha mtaa mzima ukiwa umezingirwa na maji, na baadhi ya wananchi wamesema wamekaa katika paa ya nyumba, huku mtoto wa miaka 5 aliyekuwa eneo la Yatta kusini mwa Nairobi akiokolewa na helikopta. Nchini Burundi nako hali si shwari, kwani baadhi ya maeneo shughuli zilisimama kwa muda kutokana na maeneo mengi kujaa maji, huku Umoja wa Mataifa ukibainisha kuwa tangu Septemba mwaka jana hadi hii leo zaidi ya watu 200,000 wamekimbia makazi yao kutokana na mvua. Nchini Pakistan, kuanzia Aprili 16 mwaka huu, katika wilaya ya Nowshera takriban vifo 39 vimeripotiwa na watu kadhaa wakipata majeraha wakati wakijiokoa. Mafuriko pia yalipiga hodi nchini China, ambapo katika mkoa wa Guangdong yalichukua uhai wa watu 4 na wengine zaidi ya 100,000 wakihamishiwa katika maeneo salama. Nchini Tanzania pia mafuriko hayo yameripotiwa kusababisha vifo vya zaidi ya watu 50 na hadi sasa juhudi mbalimbali zinaendelea kuhakikisha waathirika wanapata msaada wa kutosha.